Sakata la binti aliyedaiwa kubakwa na kulawitiwa na watu watano linaendelea kuchukua sura mpya na kuibua maswali lukuki baada ya jeshi la polisi kupitia kwa kamanda polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Theopista Mallya kusema kuwa vijana wanaotuhumiwa kutenda tukio hilo la kinyama walikuwa kama walevi, wavuta bangi na kwamba mwathirika wa tukio hilo, yani binti, alikuwa kama anajiuza au kahaba. SACP Mallya ametoa kauli hiyo iliyoibua sintofahamu na mjadala usiokuwa na majawabu miongoni mwa jamii alipohojiwa na kampuni ya Mwananchi Communications Limited, ambapo katika maelezo yake amesema jalada la kesi hiyo limekamilika na kwamba leo Jumatatu Agosti 19, 2024 atafuatilia kuona kama litafikishwa mahakamani. Kuhusu madai ya kwamba vijana watano wanaotuhumiwa kutenda kosa hilo wametumwa na mtu mmoja aliyetajwa kwa jina la Afande, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma RPC Mallya amesema uchunguzi wa jeshi la polisi umebaini kuwa vijana hao hawakutumwa na askari yeyote na kwamba katika mahojiano vijana wenyewe wamekana kuagizwa na askari yeyote kama inavyoelezwa. Namnukuu kamanda Mallya akisema, neno askari yani afande ni general, yani la ujumla, kwa kuwa hata mgambo yani askari wa jeshi la akiba ni askari, hivyo hatuwezi kulifafanua zaidi kwa kuwa haikubainishwa wazi na tunaliacha hivyo. SACP Mallya amesema hivyo. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mashtaka Tanzania DPP Sylvester Mwakitalu amesema jalada la kesi hiyo halijafikishwa ofisini kwake kwa kuwa bado linaendelea kuchunguzwa na jeshi la polisi. DPP ameendelea kusema kwamba anaamini swala hilo bado linaendelea kufanyia upelelezi na jeshi la polisi na kwamba ofisi yake ina jukumu la kukamilisha upelelezi tu pindi litakapofikishwa kutoka kwa jeshi la polisi kabla ya kupelekwa mahakamani. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa leo Jumatatu Agosti 19, 2024 na kampuni ya magazeti ya Mwananchi Communications Limited, imeeleza kuwa katika kufuatilia sakata hilo, waandishi wake wamemtafuta pia mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Tanzania DCI, kamishna wa polisi Ramadhani Kingai, ambaye alitoa maelekezo kuwa ili kupata majibu ya swala hilo watafutwe kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP Theopista Mallya na msemaji wa jeshi la polisi Tanzania naibu kamishna polisi David Misime kwa ajili ya ufafanuzi. Katika taarifa hiyo wamedai kuwa licha ya kuzungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, lakini waliendeleza jitihada za kumpata msemaji wa jeshi la polisi DCP Misime ambaye alipopigiwa simu hakupokea na kwamba hata alipotumia ujumbe mfupi kupitia mtandao WhatsApp aliusoma pasipo kurudisha majibu. Ikumbuke kuwa taarifa ya mwisho wa jeshi la polisi ilitolewa Agosti 9, 2024 kupitia kwa msemaji wa jeshi hilo DCP David Misime ilibainisha kuwa uchunguzi wake wa awali umebaini kuwa tukio hilo limefanyika mwezi Mei mwaka huu 2024 katika eneo la Swaswa jijini Dodoma, ambapo kupitia taarifa hiyo DCP Misime aliwataja baadhi ya watu wanaoshikiliwa kwa kudaiwa kutenda kosa hilo kuwa ni Clinton Damas anayefahamika kwa jina maarufu la Nyundo, Praygod Mushi, Amini Lema na Nixon Jackson, ambapo katika maelezo yake alibainisha kuwa watuhumiwa hao walikamatwa kwenye mikoa ya Dodoma na Pwani, huku watuhumiwa wengine wawili wakiendelea kutafutwa. Hata hivyo, tangu kutolewa kwa taarifa hiyo kumekuwa na ukimya, hali inaibua maswali na sintofahamu miongoni mwa jamii. Nimepita katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mtandao wa X yani Twitter ya zamani, lakini pia mtandao wa Instagram ya sasa, ambapo nimekuletea maoni baadhi ya watu, hasa wanasiasa, wanasheria ambao wamekuwa wakifuatilia swala hili kwa karibu. Ninayo maoni ya wakili msomi Peter Madeleka, yeye kupitia mtandao wa X ambapo alikuwa ni mtu anayefuatilia swala hili kwa karibu sana, ameandika hivi. Baada ya taarifa kutoka jana, Peter Madeleka amechapisha screenshot ya picha iliyotumika na mtandao wa Jamii Forum akiandika hivi. Picha hii ya Jamii Forum ilikuwa inasema hivi: RPC anadaiwa kubakwa na kulawitiwa, alikuwa kama anajiuza. Wakili Peter Madeleka amesema ya kwamba ndugu zangu wa Tanzania, nimelazimika kuamka usiku huu wa saa 7 baada ya kuona huo mzaha hapo, akionyesha kialama cha kuonyeshea ile picha ya RPC. Natoa wito kwa kila mpenda haki kujitoa iwezekanavyo ili haki ya binti wa Yombo ipatikane. Mimi nipo tayari, niwezesheni. Madeleka hakuishia hapo, akaendelea kuposti akisema, picha iliyofuata alimposti RPC Mallya akisema, ili mtu apate leseni na kinga ya kutoshtakiwa kwa ubakaji na Ulawiti au ufiraji atakiwa kuwa na sifa zifuatazo: 1, awe mgambo; 2, awe mvuta bangi; 3, awe mlevi; 4, abake na afiri mwanamke anajiuza; 5, arekodi video na aisambaze. Madeleka akawaposti wale vijana waliokuwa wakifanya tukio hilo, ambapo ni picha nadhani zilikuwa zinatumika zilizosambaa katika mitandao ya kijamii. Akasema, kwa hiyo huku ndio kama anajiuza. Watanzania sasa tunafanywa mahayawani kabisa, wenye akili timamu ni polisi peke yao. Madeleka hakumalizia hapo, akaposti, kwa maslahi ya haki ya binti aliyebakwa na kulawitiwa, ewe ndugu yangu mpenda haki, tuwasiliane kwa namba 0718 16 14 06 ili kwa pamoja tuitafute haki ya binti na kukomesha ushetani. Kwenye hii picha nadhani huyo alimposti hapa ni sura yake haijatambulika vizuri, maana ni mwanamke anaonekana kidogo mweupe hivi na kavaa suti nyeusi, alafu akaposti na hawa vijana. Sijajua kwa nadhamiria huyu ni nani. Na picha ya mwisho Madeleka mposti akasema, kauli ya RPC wa Dodoma Afande SACP Theopista Mallya kuhusu binti ambaye amebakwa na kufirwa ni uthibitisho wa ukatili wa polisi kwa haki za wanawake, kwani kahaba ndiyo anatakiwa kubakwa na kulawitiwa, au jina lilotumia lingine kwa mgambo, ana kinga ya kutoshtakiwa. Huyu ni Peter Madeleka ambaye ni wakili msomi aliyeomba kuwezeshwa ili aweze kushughulikia jambo hili. Nataka nikusomee pia aliyoandika, nataka nikupostie pia alichoandika wakili na mwanasheria Fatma Karume anayezoea kujiita yeye Shangazi. Shangazi ameposti kupitia mtandao wa X na yeye akimposti RPC wa mkoa wa Dodoma, akasema naomba nisome maelezo yake kwa urefu. Yeye kwanza ameriposti picha aliyoposti Peter Madeleka, kisha baadaye akariposti picha aliyoposti mwanasheria huyu ni Jebra Kambole, na baadaye Shangazi akaandika swali: wanaojiuza hawawezi kubakwa nchi hii? Au ndio ile ya Ibrahim Juma, mnaona hawajatimiza wajibu, kwa hivyo hawana haki ya kutobakwa? Stop this nonsense. Mna watoto wa kike jamani. Hapa alikuwa amemposti RPC wa mkoa wa Dodoma. Shangazi akaposti kitu kingine akasema, Tanpol akimaanisha Tanzania Police, naomba muelewe, mtu anayejiuza anatoa idhini ya kuingiliwa mwilini kwa makubaliano ya malipo. Mtu anayebakwa hajatoa idhini ya kuingiliwa mwilini. Kwa hivyo kahaba anaweza kubakwa kama hajatoa idhini ya kuingiliwa mwilini. Idhini ni muhimu, si kazi ya mtu. Naendelea kukuonyesha vitu vingine ambavyo Shangazi Fatma Karume aliposti. Akasema kwamba kama mke anaweza kubakwa na mume pale anapoingiliwa mwilini bila idhini, basi kahaba anaweza kubakwa na wanajeshi watano pale asipotoa idhini ya kuingiliwa mwilini. Ukahaba wake si idhini, ni kazi tu. Kuna mtu hapa anamwambia Shangazi, huyu bwana anaitwa Mycroft Holmes, akamwambia kwa hiyo kwa majibu yao ni kwamba once ukiwa kahaba you have thrown away your right to consent, yani ukiwa kahaba umeshazitupa haki zako za kuweza kulalamika. Consent being the key principle that govern their life. Kazi ipo. A woman president who also has daughters and granddaughters, where is our humanity? Hapa anaona akilalamika kwamba akisema kazi ipo, rais mwanamke ambaye ana mabinti na wajukuu wa kike, iko wapi utu wetu? Fatma akaweza kusema kwamba hatuwezi kukubali tafsiri potofu ya sheria kama hii, eti kwa sababu Tanpol na serikali wanataka kuwasitiri JWTZ. Hapana, kama polisi walifungwa kwa kumuua Jenerali Kombe, basi wanajeshi wafungwe kwa kubaka. Huyu ni Fatma Karume, amezoea kujiita Shangazi. Ni maoni yake kupitia mtandao wa X. Ni maoni tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, huku watu wakiendelea kuchangia swala hili na taarifa hii iliyotolewa kupitia Mwananchi Communications Limited baada ya kuzungumza na SACP RPC wa mkoa wa Dodoma, Theopista Mallya. Endelea kufuatia Jambo TV kwa habari zingine zaidi kuhusiana na hili jambo, tutaendelea kukujuza.